Yoyote, awe Mkristo awe Muislamu, ukasababisha madhara, wakapata watu madhara, wakadhurika kwa sababu ya mkono wako, mguu wako au ulimi wako, wewe ndiye utakuwa responsible kwa Allah siku ya Kiyama. Narudia tena, mtu yoyote awe Muislamu awe Mkristo, ukatumia mguu wako, mkono wako, mdomo wako, watu wakadhurika kupitia wewe, madhambi yote ya wale walioathirika utabeba wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu yoyote akashiriki ovu na lile ovu likatimia, na yeye kwenye ovu yumo. Na mtu yoyote akashiriki jema na lile jema likashiriki likakuwa, na yeye thawabu anapata. Sasa wewe chagua, ushiriki ovu uende motoni au ushiriki jema uende peponi. Ni wewe akili yako. Anakuja mtu anakushawishi, bwana, umemwona yule Mazinge yule hana lolote, tumdhulumu yule, tumfanye hivi. Likitimia nikidhurika mimi, basi nyinyi wawili mliyefanya mpango mimi nikadhurika, madhambi mnabeba na motoni mnakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja duniani kuondoa dhulma. Hebu fikiria wakati wa vita vya jihadi, kabla ya vita watu kupigana, Mtume akatangaza akasema, tunakwenda kupigana vita, lakini angalieni kwanza, msidhuru miti. Angalia Mtume wa Allah, miti msiidhuru, msidhuru wanawake, msidhuru watoto, msidhuru wale ambao viungo vyao havijategemea, vilema, viwete. Angalia maneno ya Mtume hapa. Mtume anahurumia mpaka miti. Hebu fikiria mti, Mtume anahurumia. Wewe ni binadamu gani usiyewahurumia binadamu wenzio? Kwanza ngoja niulize, mnanielewa mnielewi? Mnanielewa eh? Maana yangu, ukiona mtu anakuja kwa ajili, anakuja madrasa, anakuja msikitini, sijui anakuja kwenye kikundi, anataka kuwashawishi nyinyi mfanye balaa, basi mjue huyo ni adui kwenu, huyo hafai. Na nikazungumza pale nikawaambia kina mama, amani ndiyo kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu fikiria, alikuwa ni mzee wa miaka 40, ameitwa Jabal Hira, akaambia ikra, soma. Ana yeye kabla ya kusoma akasema, Allah nisome mimi sina maarifa. Ambia ikra, soma. Alafu na yeye badala ya kusema nisome nini, na yeye anasema soma. Angalia, na yeye anasema soma. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, na yeye anasoma ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Yani maneno yanayotoka kwa Jibrili hayabadilishi, yale yale yalivyotoka kwa Allah kupita kwa Jibrili yakapita kwa Mtume yakatufikia sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoambiwa ni uadilifu.